Sifa zisikutoe katika namna ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini muda unatembea. Lakini jambo jingine kutokuwa na maarifa, ili tumeshalizungumzia. Lakini jambo lingine, vitu ambavyo anamiliki mtu au umiliki wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinaweza vikakufanya usimtegemee Mungu. Hapa tunazungumzia kwamba jambo la elimu, elimu ambayo ulionayo, familia labda ulionayo, kazi labda ulionayo. Hii ni moja ya sehemu ambayo mtu inaweza isimfanye akamtegemea Mungu kwa asilimia zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoambiwa ni ngumu sana kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kutokana na vitu anavyomiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwa ni ngumu sana tajiri kusema kwamba yani namtegemea tu Mungu usiku wa leo familia yangu kula. Sijasema tuwe maskini, tuupinge umaskini kwa nguvu zote katika jina la Yesu. Lakini tukiwa katika huo utajiri, tukiwa katika hivyo vyote, unasema vyote nilivyomiliki hivi ni kwa sababu ya Mungu ameruhusu nimiliki. Yeye ana haki ya kuvibeba, ana haki nibaki navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya elimu, kuna mtu elimu yake inafanya hata humu kanisani, mfano kuna watu wana elimu kiasi kwamba marafiki zake yeye ni waliosoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye akiongea mtu ambaye hajasoma, kama hapa mfano kwani ninahubiri hivi, anamuuliza wa pembeni yake, anasoma wapi huyu? Elimu yake imekaaje huyu? Diploma. Diploma. Kumbe naongea, kumbe namsikiliza diploma, sawa. Hayajui vizuri maisha huyu, sawa. Amina, ananitia tu moyo. Lakini ndani ameshakukataa kwa sababu ya elimu. Pastor huyu mnasema ana elimu gani? Degree. Degree tu. Ya nini? Mimi na masters bana. Sawa. Kutakuta anamtreat hata pastor wake kwenye maagizo kidegree degree, yani anaona kama dogo dogo hivi, yani anamchukulia kama kidiploma la saba la saba. Ushindi unamchukulia pastor wake la saba la saba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu tunavyomiliki vinaweza kufanya tusikae katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine ambalo tunafanya tusimtegemea Mungu, kutokuwa na watu sahihi wa kutulea katika wokovu wetu au kipindi chetu cha kumjua Yesu. Watu wengi sasa hivi hawataki kukaa chini ya watu kulelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu hataki kuwa na mtu fulani ambaye atamuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukubali tukatai kwamba kuna watu wameshatutangulia kumuelewa Mungu. Yaani tupinge tufanyaje? Kuna watu tayari wameshatutangulia. Hata kama hawajatutangulia, mbona mimi rafiki yangu hapa pale Robert, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Robert akaitwa akawa mchungaji. Level ambayo usije sasa ukatoka hapo ukanipiga mawe. Level ambayo mchungaji Robert ameitwa. Mimi sasa hivi ni msala wangu yule pale. Nacheka, napiga mastori, yani ili kitendo cha yeye anaitwa nikatae nikubali, na mzidi miaka simzidi miaka. Mfano mzuri Petro. Petro kwa Yesu ni mkubwa kieji ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaelewa mafuta. Jitu linanyenyekea, linalia, Bwana wangu nimekusaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haijalishi Robert hapo amebadilika, akishaitwa ni kwa maana kwamba mimi nikubali nikatae, nitake nisitake, kuna maarifa tayari Mungu anakuwa anampa mimi anipe. Kuna taarifa Robert atakuwa anazipata mimi sizipati. Kwa hiyo kuto kukosa mtu sahihi, mfano labda ni mchungaji, labda ni mwalimu, labda ambaye atakusaidia, utajikuta mara nyingi unajiendea mwenyewe kwamba unaweza kuingia kwenye maombi ambayo kuna vitu vingine sio lazima uombe. Angekwambia labda katika hichi jitenge na mazingira haya utapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumtegemea Mungu tu inategemea pia hata watu tunaokuwa nao. Kuna ushuhuda anaweza kukupa mtumishi wa Mungu ukatoka hilo eneo ukasema kumbe Mungu anafanya jambo, kumbe Mungu kuna kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine kwa haraka haraka niliongelee mazingira ambayo tunatokea au tunayoishi pia inaweza kachangia sehemu kubwa tusimtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta watu hapa kweli tumeokoka, lakini mazingira ya kwenu kila mwisho wa mwaka lazima mkatambike, mkatoe sadaka, mkafanyaje, mkanini nini. Lakini hayo ni mazingira yote yanayoonyesha kwamba haumtegemei Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakusihi mchana wa leo mtegemee Mungu peke yake, naye utaona matunda makubwa kwenye maisha yako. Achilia vyote tu kwa Mungu ili kwamba kuna nafasi utaiona unapomtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho kwa uchache, ni mengi lakini naomba niishie kwenye hilo, kwamba kujilinganisha na watu wengine, namna ya kuitunza hata imani yetu, kujilinganisha na watu wengine. Hapa nilimtolea mfano mzuri Stefano. Stefano hicho chuma nakipenda sana. Haijalishi watu walimkataa Yesu, walimuona ni kama mtu wa ajabu, lakini yeye alimtegemea Mungu kwa jambo la kulinda imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi utaonekana tofauti na mazingira, haijalishi utaonekana wewe ni wa miaka 90 90, haijalishi wewe ni wa namna gani. Unajua kuna mtu sasa hivi, tuache tu uongo, kwa muonekano wako, kwa kuwa umeokoka, unaonekana wewe fashion uliovaa ya mwaka 1970 na ni binti. Bwana Yesu asifiwe. Nawatia moyo hapo. Sasa hivi binti ukivaa kitenge, jamani, kitenge, wewe mbona unajizeesha? Yaani vitenge vimeshakuwa vya wamama. Yesu asifiwe. Vitenge msininunie, lakini ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaelewa ni kwamba mimi ni mtu ambaye naishi kama ufalme unavyotaka niishi. Yesu anavyotamani niishi, ndio mimi natakiwa niishi hivyo. Kwa hiyo tunaposema kumtegemea Mungu tu, ili tubaki katika viwango vya kumtegemea Mungu tu peke yake, ni lazima tuwe na kiwango cha uwezo ambao hatutatamani maisha yetu yafanane na mtu mwingine ambaye yupo nje ya mimbari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kama ni mtu anakuinspire kwenye swala la rohoni, watu wengi ambao wana inspire watu swala la rohoni huwa wanawasaidia, lakini hawawalazimishi wawe kama wao wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unakuta kuna wachungaji wengi anakufundisha kuna mahali ufike, kwa sababu anajua kila mtu ana wito wake, kila mtu ana namna ambayo Mungu anazungumza naye, hata kulazimisha sehemu fulani ufike, lakini anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima ujitambue kwamba Mungu nayemtegemea mimi sio mpaka niambiwe eti usivae hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifanye hivi, usile hichi, usinywe hichi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kitu fulani, maana kuna siku tulisema kama kitu tulikuwa tunaongea mambo ya sherehe, kama kitu moyo wako, haijalishi kwenye Biblia imeandikwa dhambi sio dhambi, ila pombe ni marufuku. Hausikii amani kunywa, usinywe, usile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kwamba usiwaambie wanaokula ila pombe ni makosa. Usiseme unapiga pombe afu unasema wananishutumu. Hapana. Kuna vyakula vingine ambavyo vimeruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo usijilinganishe na watu wengine. Kuna mahali Mungu atakufikisha. Utajikuta wewe unasukuma prayer ambayo mwingine anasema mbona sisikii fukuto leo ibadani? Naambia wewe ulisikii mwenyewe, mimi nalisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia kuna mtu anasema mbona jamaa kila siku upoi unaombeaga manini? Unaombeaga manini hayo sio isho? Naambia a, mimi kuna upande ambao unamtegemea Mungu tu. Haijalishi nina kazi, haijalishi huduma yangu imefika hapa, haijalishi kuna mahali nimefika, ninamtegemea Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa haraka haraka tu tuone ni mambo gani ya kufanya au nifanyeje ili nionekane au niseme kwamba nimefikia viwango au nijenge katika viwango vya kumtegemea Mungu tu. Mambo haya yanajulikana, nitayataja haraka haraka tu. Kuwa mtu wa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalisoma neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ndio taarifa pekee iliyothibitishwa na mbingu kuipata muda wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii ndio taarifa ambayo haihitaji kisaidizi. Hata kama umejifungia uwe wapi, hizi ni taarifa ambazo zimehakikiwa, unaweza ukazisoma popote na ukawa nafsi yako iko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuwa mtu wa maombi, ni mtu ambaye unaomba. Katika maombi kunajua kuna maelekezo mtu unayapata, kuna vitu unaambiwa na Mungu kupitia maombi. Lakini jambo jingine kwa haraka haraka, kuwa mtu ambaye unashiriki. Unaenda ibadani lakini unashiriki mambo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja hapa baba alikuwa ananiambia wengi tumekuwa tunakuja ibadani lakini hatushiriki mambo ya ibada.
Wengi tumekuwa tukija kanisani lakini pia tushiriki shughuli za kanisani. Kwenye zile shughuli za kanisa ndipo kuna namna tunajengeka kumwelewa Mungu ambaye tunatakiwa tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unapokuwa unajitenga mwenyewe hautoweza kujua ni namna gani hii changamoto unaweza kuitatua. Unapokuwa unajitenga inakuwa ni ngumu hata unapopitia nyakati fulani kumshirikisha hata mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unajitenga, Mungu anaweza akasema jambo na mwingine, lakini kwa namna ambavyo umejiweka kanisani akasema, ah, huyu mbona kama vile hata nikimwambia tuingie tatu kavu hajamaanisha huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu namna ya ushiriki wako wa shughuli na namna yako ujaji wa ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuhakikishe ndio tunakuja ibadani na tunafanya shughuli za ibada kama vile Mungu ambavyo ametupa hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo tunaamini tukitoka kwenye ibada ya leo kuna maombi ambayo magumu mtu utakutana anayaomba, ni kwa sababu mtu anatamani, ni kweli nina hivi vitu lakini nimtegemee Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu umeamka asubuhi na biashara yako, unaweza ukashika biashara yako, maombi yako ukamshukuru Mungu kama kawaida, lakini ukamwambia Mungu, hii isiwe sababu ya kujiamini kwamba mimi na kipato. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutegemea wewe ambaye unaleta wateja, na kutegemea wewe ambaye unaruhusu nipate faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani tukitoka hapa tumtegemee Mungu tu, tusiwe watu ambao tumebeba visaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine, ili uweze kuwa ni mtu ambaye unamtegemea Mungu, ni kuwa mtu ambaye unakubali kupokea maelekezo kutoka kwa kuhani wako au mtu ambaye anakuongoza. Napokea maelekezo kwamba mwanangu usifanye hivi, mwanangu huku usipite, mwanangu nisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni kwa kuhani ambaye umeamua kumwamini na kwamba utasubmit kwake. Usiwe na kuhani ambaye umheshimu, ambaye utakubali kusubmit kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema sana kuwa na kuhani ambaye unaamini huyu ndamheshimu, ndasubmit kwake na ninamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nafasi utaifikia ambayo utakuwa unamtegemea Mungu tu, hamna kisaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu sana kuyasema haya ni mapenzi ya Mungu kama umtegemei Mungu tu. Haleluya. Kuna kisaidizi fulani unapata shida, mpendwa kwambia ila ni mapenzi tu ya Mungu yatapita. Wewe mwenyewe unasema ungejua huyu ni shangazi yangu ananiloga. Kwa nini? Ndani yako huuamini Mungu peke yake. Unaamini kwamba kuna vitu viko outside vinakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho namshukuru Mungu ni kwamba kuwa mtu ambaye unakiri ushindi. Jambo la mwisho, kwenye maombi yako jitahidi sana kukiri ushindi. Hata kama unasikia kwamba atakutumia hiyo hela shangazi yako, unaomba nini? Unasema hapana, tumaini langu mimi lipo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumaini langu mimi naamini Mungu ndo ataniingizia ada. Ndio shangazi ataingiza muamala, lakini naamini hiyo pesa imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachuo tunajua, tumeanza chuo watu wengi wengi sana, na sio wote waliorudi nyumbani kwao walidisco. Sio wengi walilipiti. Mimi na uhakika kabisa watu wengi walikosa ada. Na sio ada, wengine walipata ada lakini walikosa hela ya chakula. Kula jamani, huwezi ukasoma bila kula. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi walifungua biashara, wengine tunawajua maduka na wakayafunga. Na sio kwamba tu hawakuwa na wateja, walikuwa na wateja wengi wanajulikana, lakini hawakumtegemea Mungu tu, kwamba hawakuwa na amani na biashara wanazozifanya. Watu wengi walianza huduma, Bwana Yesu asifiwe sana, na huduma hizo zilikuwa more powerful, lakini sasa hivi ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo zimefika wapi? Kwa sababu gani? Kuna sehemu walikuwa wanamtegemea Mungu na kisaidizi. Kisaidizi kilikuwepo ambacho hicho kilifanya mwisho wa siku, unajua ukiwa na kisaidizi kuna sehemu unafikia unachoka. Unachoka kwamba mimi kila siku nampigia baba simu, mimi nina yaani unasema mtegemea Mungu, lakini pia tumaini lako kubwa liko kwa baba. Kwa hiyo ukiona kile kisaidizi, hata mzazi naye mfano kama sio anachuo, unamchosha. Yaani saa 2 naomba hela, saa 7 naomba hela, saa 10 naomba hela. Yaani Kwa sababu gani? Nguvu yako kubwa unaamini kwamba hela ni lazima itoke hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi naamini kupitia Daudi ambaye alifanya jambo kubwa, tunajua habari zake, tunaamini hakusimamisha mchakato wa kupambana na Goliati, lakini alimtegemea Mungu tu kwa ajili ya yale matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini leo kuna mtu, kila mtu amekuja na haja yake hapa ya kukutana na Mungu. Kila mtu amekuja ana namna ambavyo anatamani aseme naye Mungu. Kuna viwango anatamani, kuna sehemu anatamani. Mwingine masomo, mwingine kazi, mwingine familia. Mimi ninachotaka kusema kwamba mimi sina jambo lolote la kukupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi mwenyewe ninachoamini, namtegemea Mungu atafanya jambo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachoamini kwamba Mungu atafanya kitu kipya juu ya huduma yako. Atafanya kitu kipya juu ya hatua zako. Lakini katika kufanya hicho kitu kipya, mbakize yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbakize yeye kwa sababu tunaamini katika yeye kuna hatua Mungu atakuonesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini nimekuwa mwaminifu kwa muda. Basi tusimame. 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 Wana praise tu niwakaribishe. Wana praise niwakaribishe. Wana praise, kipindi tuna wimbo wa kuabudu kwa ufupi, tunatamani tujiulize kwamba maumivu mengi ambayo tumekuwa tukiwa nayo kwenye upande wa maisha, tunamkatia Mungu tamaa kwamba Mungu mbona hufanyi? Ni kweli tumewekeza nguvu zetu zote kwa kumtegemea Mungu? Ni kweli tumesema kweli yote tumemwachia Mungu afanye? Au tumekuwa ni watu ambao tunatamani tuyaone matokeo lakini hatujakubali kutembea na baadhi ya vitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naamini kuna jambo jipya tukiuachia moyo wetu Mungu atatengeneza. Kuna jambo jipya Mungu mimi naamini atafanya. Haijalishi lipo katika ukubwa namna gani. Haijalishi sisi wanafunzi, wizara inakwambia kwamba tuliwafelisha wengi ambao walikuwa wanasoma zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe unajiona umesoma kidogo. Wewe sema nitaendelea kusoma lakini namtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi unaambiwa baba biashara yako sasa inakufa. Huduma yako sasa inaenda kucollapse. Hautasimama mtu akuelewe. Unajua kusimama kwenye madhabahu na mtu akakuelewa na kuandaa notes ni kitu kingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna namna hiyo, ni katika namna tu ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la huduma unasema Mungu, kuna sehemu nimejitegemea mwenyewe. Kuna sehemu nimezani mavazi, nimezani sauti yangu ndio inawafanya watu wakujue wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ufupi, wana praise karibuni. Tutakuwa tunajiuliza maswali hayo, unaweza ukafumba macho yako, ukainua mikono yako, au kuweka mikono yako hata kwenye moyo. Ukawa unamwambia Mungu kwamba kwa habari ya kumtegemea yeye, au eneo gani unatamani alifanye kwa ukubwa.
Bwana Mungu, tumekuja kwako, utufanye kama upendavyo. Bwana Mungu, tumekuja kwako, utufanye kama upendavyo. Imba Bwana.